Katika zoezi la ukaguzi magari bandarini, mpaka sasa TBS imeshakagua magari 5445 na kati ya hayo magari 2367 yalibainika na kasoro ambazo zinatengenezeka. Hayo yamesemwa na afisa udhibiti ubora wa shirika la viwango Tanzania TBS Ntamulyango katika ofisi za shirika hilo jijini Dar es Salaam.
Ningependa kutoa ufafanuzi kuhusu ukaguzi, mwenendo wa ukaguzi wa magari unaofanyika hapa nchini baada ya agizo la serikali iliyotolewa hapo awali na maamuzi yakatolewa kwamba ukaguzi utaanza kufanyika hapa nchini tofauti na ulivyokuwa zamani ulipokuwa magari yakikaguliwa nje ya nchi. Jukumu hili lilianza kutekelezwa toka tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2021, lakini operationally kabisa lilianza tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2021. Mpaka sasa mwenendo wa ukaguzi wa magari mpaka kufikia tarehe 16 mwezi wa 6 tumeshakagua magari 5445, na kati ya hayo magari 2367 yalibainika na kasoro zinazotengenezeka, na kati ya hayo yaliyobainika na kasoro 1567 yamekwisha rekebishwa na kupimwa upya na yamekidhi matakwa ya viwango na yamesharuhusiwa kusajiliwa na TRA. Ukaguzi wa magari huu unafanyika katika vituo viwili. Kituo cha kwanza ni kipo ndani ya bandari pale karibu na mkabala na Roro Yard ambapo magari yanashuka pale na meli yanakaguliwa pale, na kituo cha pili kipo maeneo ya UDA ambapo yanakaguliwa magari yale yasiyopitia katika yadi ya Roro ambayo yamekuja katika makontena, na pia kituo hicho cha UDA kinatumika kupima magari ambayo yameshindwa kukidhi matakwa ya viwango na kuamuliwa kupimwa tena. Kwa hiyo gari likishapimwa na kukutwa na kasoro pale bandarini, linaruhusiwa kutoka nje ya bandari kwa ajili ya matengenezo na baadaye linapelekwa katika kituo cha UDA kwa ajili ya upimaji tena. Kwa sasa tunazo mashine zipatazo 5 ambazo zinatumika katika kukagua hayo magari. Mashine 4 zipo katika kituo cha TPA na mashine moja ipo katika kituo cha UDA. Mashine zote 4 zina uwezo wa kupima magari kwa siku moja, zina uwezo wa kupima magari 496, zote mashine 5. Kwa maana hiyo tuna uwezo wa kupima magari 14,000 kwa mwezi, zaidi ya 14,000. Lakini ukiangalia uwezo au idadi ya magari yanayoingia nchini kwa mwezi si zaidi ya 4,500. Kwa hiyo unaweza ukaona mitambo tulionayo inakidhi uwezo wa kupima magari yote yanayoingia nchini hata mara tatu ya yale yanayoingia nchini. Katika kasoro zilizopatikana katika magari yaliyokaguliwa, zaidi ya 85% ni magurudumu. Kuchakaa kwa magurudumu, kuexpire kwa magurudumu ama kubainika na kreki, ambapo mwagizaji sasa anashauriwa kwenda kuyabadilisha ili aweze kupata cheti cha ubora kwa ajili ya kusajili gari upande wa TRA. Kwa maana hiyo kasoro nyingine ndogo ndogo zinazotokea ni kama leakage kwenye oil, leakage ya oil kwenye engine ama leakage ya oil kwenye gearbox, na pia exhaust composition ambayo ina mteja anashauriwa kwenda kubadilisha either plugs zinazochoma mafuta ama nozzle au mfumo wa mafuta, ambapo baada ya kubadilisha hayo unakidhi matakwa ya viwango. Pia mwanga wa taa pamoja na orientation ya zile balbu kwenye taa. Kwa hiyo ni kasoro ndogo ndogo kama hizo zinazobainika. Mpaka sasa hatujapata a major discrepancy Ama kasoro kubwa ambayo inapelekea kwamba gari halijakidhi matakwa ya kiwango na kuamuliwa kurudishwa. Bado hatujapata gari lililofeli beyond repair mpaka sasa. Ukaguzi unaendelea mpaka sasa na tunawahimiza sasa mawakala na waagizaji kwa ujumla kuendelea kutoa ushirikiano kama walivyofanya toka awali ili tuweze kutekeleza hili jukumu ambalo kimsingi lina faida kwetu, kwa taifa, kwa maana ya kutujengea uwezo kama nchi,